Wanajijua wana vipaji gani. Ila ili tutalipambania. Ni kweli nilikuwa location makaburini. Ya, na ilikuwa location ambayo ilikuwa inahitajika watu tu perform usiku. Nilianza kusikia kichwa kinaniuma na kizunguzungu, macho kubana sana, kusikia kama naanza kusinzia sana nini. Yaani naweza nikasema hapo ndo kulianzia matatizo yangu kwa ufupi tu.
This is Junior TV Online.
Oh, bana, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji wa Junior TV Online, mimi naitwa Chocho Brown na nyuma ya kamera yupo Director B. Wanasema kwamba haya ndio maisha yetu, leo tupo, kesho hatupo. Leo tuko hai, kesho hatuko hai. Sasa leo katika zile taratibu za kuweza kutafuta kipi ambacho inabidi uweze kukifahamu kama mtazamaji wetu wa Junior TV Online, leo tumemtembelea brother yetu, our big brother Mmasa ama K sasa, ambaye pia tumemfahamu zaidi kupitia tasnia ya uigizaji, ambaye anafanya poa na play part yake vizuri sana, ambapo pia katika masuala ya uigizaji amekuwa ni inspiration wa watu wengi sana. I mean kwamba kuna baadhi ya romance ambazo umekuwa ukizisikia sana kwenye mitandao ya kijamii, ambapo pia amekuwa ni mwalimu wa waigizaji wengi hapa nyumbani, na maana ni mfano wa kuigwa. Amekuwa akifanya poa, lakini pia tumekuwa watu wengi wanahitaji kupata filamu zake ambazo amecheza yeye kama yeye peke yake, lakini pia au yeye ndo ashirikishe watu. Mara nyingi tumekuwa tukiona kwamba anashirikishwa kutokana na vile ambavyo anaonekana kuwa anajua. Sasa ipo moja ambayo tumeweza kukutana nayo sana, ambapo pia brother yetu aliweza kupata matatizo kutokana na ile hali ya kuweza kuigiza kupitia swala lake au kazi yake ya uigizaji, ndipo aliweza kupata tatizo, ambapo tatizo hilo namna linavyoripotiwa ni kwamba baada ya kucheza filamu akiwa makaburini kule, kuna scene baadhi ziliwahitaji wao kuweza kucheza makaburini. Sasa katika hali ya kuzingatia kuwa ni kazi na anahitaji kufanyika vile, sasa mshikaji bwana aliweza kuplay part kama mtu ambaye inatakiwa acheze huko makaburini, na ndipo alipoanza kupata matatizo. Sasa tuko naye hapa ili kuweza kufahamu mengi na machache ambayo yaliweza kutokea na ambayo yanamsibu kupitia ile scene ambayo aliweza kuicheza huko makaburini. Ili kuweza kufahamu yote hayo, ungana nasi kupitia Junior TV Online ukiwa tayari umesubscribe. Naitwa Chocho Brown, nyuma ya kamera yupo Director B, na hivi ndivyo tunavyoanza kupiga story zetu. Habari yako?
Safi brother.
Mzima?
Ya, Mungu anasaidia kidogo kidogo, japokuwa tena hali ndo bado bado, lakini Mungu anasaidia.
Asante sana Mmasa. Nikisema Mmasa kwa haraka haraka, vitu viwili ambavyo ni muhimu ambavyo vinaleta picha ya Mmasa ni vitu gani?
Ya, cha kwanza kabisa ni utani. Lakini pia kitu cha pili na ambacho ndo kikubwa ni mwanaume ambaye amebahatika kuzaa watoto wawili kwenye mimba moja.
I mean ndo sababu ya Mmasa kuwepo. Na imani kwamba Mmasa lilitokea baada ya kupata watoto wawili kwa mimba moja. Kabla Mmasa ilikuwa jina gani ambalo unafahamu?
Kiukweli kabla ya Mmasa nilikuwa naitwa K.
Sawa, kuna ile kwamba jina lako ambalo umepatiwa na wazazi au jina ambalo linatokea kutokana na hali halisi ambayo umeipitia. Watu wengi waga walitumii katika sanaa. Kwa nini wewe Mmasa ukaamua ulipitishe kwenye sanaa?
Kwanza kwa sababu ni jina langu mimi la asili. Ya, babu yangu mzaa baba alikuwa anaitwa Mmasa. Ijapokuwa hakuwahi kuzaa watoto wawili, lakini kuna sababu aliitwa Mmasa. Ni kama mimi majina yangu kamili kabisa naitwa Alnoti Jacques. Lakini pia na mimi nikaona kwamba Mmasa inanifaa, na watu wengi walikuwa wanasema wewe mpaka uje ufikie hatua ya kuoa, ukizaa mke wako atazaa mapacha, kwa sababu ni mtoto ambaye hauna hasira, yani haueleweki. Kwa hiyo ikabi, kumbe hili jina linanifaa, ngoja mimi nitembee na hili jina, na Mwenyezi Mungu akabariki, Mmasa lipo sasa hivi.
Sasa hivi kupitia jina la Mmasa watu wengi tunakufahamu na unakuwa unafanya poa sana kwenye maigizo ambayo unakuwa unashiriki.
Asante sana.
Kuna cast fulani hivi ambayo ukiicheza kama mlevi, mwanangu wangu unatisha sana. Kukutana na comment za watu wanakuambia.
Mimi nishawahi kukutana na comment za watu sana, lakini pia nishawahi kukutana na mtu akaniuliza mbona leo hujalewa, nikamwambia au mtu ananielewa iza aje, nikawa nimjibu kwamba sijakuwa na hela ya kulewa. Oh, nipo out leo, yani sielewi dunia ikoje. Akaniambia niisha kuona. Kwa hiyo twende hivi, nikamwambia mzee, mimi nasikia upweke naenda huku. Kwa hiyo kama kuna moja yangu hapa nipate tendo nipige niende huku, akawa ametoa 5,000. Lakini kweli kabisa kimaisha yangu halisia mimi sio mtumiaji wa pombe. Hapana.
Kuna namna watu wakiona vile ambavyo unacheza kama mlevi na una play part vizuri kabisa, wanasema kwamba huyu mshikaji bwana, kidogo aga anakunywa huyu.
Hapana, sema Mimi kama director nina uwezo wa kuingia kwenye sine yoyote ile na ukanipa hata asilimia zangu, kwa kuwa naelewa sehemu fulani inahitajika mtu awe hivi, na ili uonekane huko hivi inabidi ucheze kama ni ukweli.
Kuna namna ukicheza movie fulani hivi, yani kasti zako zote ukipewa husika fulani, kuna namna hisia zako, namna unavyocheza unaonekana kama kweli hii kitu, kuna namna waga nasema huyu jamaa anaigiza au ndo uhalisia kabisa hii inatokea. Ile hali ya kutaka kuzikusanya hisia na kuweza kuzionyesha kwa watu kwamba kweli hichi kitu nakifanya, na mpaka mtu akikutazama anasema kwamba hii kweli inamuistahili. Huwa inakuchukua muda gani, na mazoezi mkuwa mengi au kuna namna pia kutokana na kipaji ambacho kipo ndani yako?
Mimi nilifanya zoezi sana kipindi cha nyuma ambapo nilikuwa sijajulikana kwa jina la Mmasa. Lakini baada ya jina la Mmasa, zoezi kwangu ni vigumu sana. Naweza nikasema ni vile kipaji changu kishabarikiwa na Mungu. Kwa hiyo mimi hata ukiniita sasa hivi, Mmasa kasi yako ni hii hapa, jambazi, mchawi, mwizi, nani. Kwa hiyo nina uwezo wa kutenda kiuhalisia, yani unanipa asilimia zangu kabisa, nimefanya kazi kubwa. Kwa sababu kitu cha kwanza inabidi tu unieleweshe ni kasi gani nitakayo perform. Yaani ukiniambia tu sini yako ni hii kasi utacheza kama mimi mwenyewe najua jambazi anapaswa awe hivi, anapaswa acheze hivi. Kwa hiyo ni mtu ambaye anastahili awe kwa moja kwa moja kwangu inakuwa imeisha.
Sawa, Mmasa, hivi ukipewa kasti gani, ukipewa husika gani kwamba mwanangu cheza, yaani haichukui muda mrefu wa kutaka kuelekezwa sana kabisa, ni kasti gani?
Kwa sasa hivi mimi naweza nikasema zote.
Uigizaji wa zamani na wa sasa hivi, mabadiliko unaona kwa wapi?
Mabadiliko hapo sasa hivi. Ya, kwa sababu kwanza zamani tulikuwa tunasonta sana bro. Mwaka mzima upo zoezini, hujui kamera ni nini. Umeona? Lakini sasa hivi nina uwezo wa kukaa ndani tu. Kwa siku moja nina uwezo wa kuandika story mbili. Hata tatu zinaweza zikafika mimi nikitulia tu vizuri na nikaandika, na baadaye za kesho nikaingia location nikafanya kazi na movie ikatoka na ikaonekana na watu wakakubali.
Inaonyesha sasa hivi kutokana na uzoefu.
Uzoefu ushakuwa mwingi.
Sawa, mara nyingi nimekuwa nikishuhudia Mmasa bwana ukicheza films nyingi sana. Mpaka Pasta wa Maswaga, aisee, ulicheza sana. Hongera sana.
Asante sana.
Aisee, haya watu mtatuumiza sana. Sawa, sasa kuna hii ambayo nadhani kwamba ndani ya siku chache zilizopita hali yako haikuwa nzuri, na hadi sasa ni kwamba kuna ile namna bwana umepatwa afadhali, lazima tu enjoy na kupiga story kama hivi. Natamani kuweza kufahamu kuhusiana na tukio ambalo tumekuwa tukilisikia sana kwenye mitandao ya kijamii kwamba inaeleza kuwa bwana Mmasa tatizo la ugonjwa wake ambao ulikuwa unamsumbua ulitokana na vile ambavyo alikuwa katika majukumu ya kazi yake ya uigizaji katika maeneo ya makaburi kule, na ndipo ilipoanza tatizo lake la ugonjwa ambao ulikuwa unamsumbua. Tunatamani kuweza kufahamu story ilikuwaje na hadi kufikia magonjwa ilikuwaje?
Ya kwanza story ni ndefu sana, lakini pia nitafupisha kwa kuwa magonjwa ambayo yalinisumbua sana ni magonjwa ambayo mpaka mimi mwenyewe nilikuwa sielewi, maana ni mtoto mdogo na kupatwa na magonjwa kama yale ni kitu ambacho kimeshangaza mpaka familia yangu. Kauli kubwa wa familia yangu kabisa ilikuwa ni achane na kazi ya uigizaji. Lakini mimi nikamwambia mzee, wenzetu wanafika mbali kwa kuwa wanajijua wana vipaji gani. Ila ili tutalipambania. Ni kweli nilikuwa location makaburini. Ya, na ilikuwa location ambayo ilikuwa inahitajika watu tu perform usiku. Kwenye performance zetu nilihisi kama tupo watu wengi. Mimi nikawa najichukulia nini mzuka, maana mimi nikiwa kwenye scene na nikiona nipo vizuri sana, nimeshiba, yani mimi na jasho tu la shibe na subiri scene, naonaga kama tupo poa, yani yoyote kazi inaenda. Lakini nilianza kusikia kichwa kinaniuma na kizunguzungu, macho kubana sana, kusikia kama naanza kusinzia sana nini. Yani naweza nikasema hapo ndo kulianzia matatizo yangu kwa ufupi tu.
Wakati ambapo ulikuwa unacheza sina kujisi hizo dalili, ulikuwa tayari umemaliza scene yako?
Hapana. Nilikuwa sijamaliza kabisa, ila nilijiforce kwa kuwa ni kazi ambayo ilihitajika mimi nifanye vizuri. Lakini sikuweza kuifanya vizuri kiundani kwa kuwa hiyo hali ilikuwa ishaanza kunitokea, na iliponizidi niliwaambia samahani jamani. Kwanza kwa muda huu nahisi kama simuelewi mtu ni nani, shuta yuko wapi nani. Kwa hiyo naomba mdogo wangu achukue begi na twende nyumbani. Kwa hiyo tulivyokuja tulifika mpaka huku nyumbani, mdogo wangu alishaomba msaada wa baiskeli na mimi kwenda kuchukuliwa, na ndio kwa maana tukawa tumefika nyumbani.
Sawa, ma location za kwenda kule makaburini na imani kwamba waga mnatafuta uhalisia wa kile ambacho mnakicheza.
Ni kwa mara ngapi sasa unafanya hizo sini za huko?
Ya hii ambayo ilinitokea mpaka kwenye haya matatizo ndo mara ya 5.
Huwa uogopi kwamba night afu tuko mazingira ambayo pengine hayajazoeleka sana kwa watu kuweza kuchezea?
Ya unajua mimi pale kwanza naenda kikazi bro. Alafu kitu cha pili mimi najijua kwamba pale mimi siendi kwenye masuala ya fujo. Kwa nifike pale sijui ndo nianze kulala kwenye makaburi ya watu, sijui ndo kungoangoa vimisalaba, kwa sababu kuna majamaa zetu walifanya hivyo. Ya kuna majamaa zetu walifanya hivyo. Na nahisi labda unajua kila familia ina asili yao babu, afu ina mazingira yao. Kwa hiyo yale machokozi ambayo waliyafanya pale mimi sikuyapenda sana. Kwanza alianza kusababisha mimi nao tunaongea vibaya. Lakini baada ya hapo nikaanza kujisikia hivyo. Sio mara ya kwanza, lakini imetokea kwa sababu pia sisi wenyewe tumeingia na fujo. Na ni ukweli kwenye nyumba ya watu huwezi ukaingia na fujo.
Sawa, kwa zile ambazo naimani kwamba tangu umeanza kucheza ikiwa ni mara ya 5, mwanzoni ulicheza unakaa vizuri kabisa. Unadhani kwamba ni kipi ambacho unahisi labda pengine kienda makosa hadi kufikia hatua ukicheza ile sini ikiwa ndo tayari umezoea tuseme, hadi kufikia hatua labda unajihisi vibaya? Unahisi kwamba mlikosea wapi?
Ya, kwenye kukosea siwezi nikajua sana. Lakini mimi nahisi tulikutana tu na vitu vibaya. Ndo kitu ambacho huwa nakikumbuka na nakihisi. Ya.
Sawa, katika zile namna kusema kwamba unahitajika kucheza sini makaburini, kwa upande wako wewe, kwa hichi ambacho kimekutokea kama mwigizaji, kama kijana, kimekupa funzo gani?
Cha kwanza kabisa, sio mimi tu, mpaka baadhi ya wengine wenzangu ambao ni wasanii ambao wanaweza wakatengeneza kasi za kusema kwamba waende makaburini, watengeneze tu kaburi za uigizaji ambazo tunaweza tukapiga matuta sehemu nyingine na tukafanya misalaba kama alivyofanyaga Wizgenge kwenye ile nani ngoma yao yeye na wakina Ratoni hata kama vile. Lakini kusema kwamba kwenda pale makaburini, mimi kwa ushauri wangu, ndugu zangu, tusahau hicho kitu, tuachane nayo. Kwa sababu kwa sasa hivi mimi ni mzoefu pale, nimesema ndo kazi yangu ya 5, lakini hata uje na milioni 5 kwa sine hii siendi bro. Yeah.
Kwa hiyo vijana tuwe makini.
Yani tena inabidi tuwe makini sana sana tena sana, maana hata hivi vitu vya kupita pale usiku sasa hivi naona vina shida, kwa sababu pia baada ya tatizo kuna sehemu tulienda kwa sababu ya mimi kutibiwa. Tulienda mimi Gatuzo, tukaenda Mwinjilisti na tulikuwa na nani na Mbosso Chuma. Ya tulikuwa kwenye boda, tulikuwa tuna boda mbili. Usiku saa 2 tunapita pale, maana ilikuwa inalazimika tupite pale. Tulikutana na mtu pale ambaye anavuka sijui avuki, anaingia sijui baba kuvuka tu tulimwacha avuki, ndio yule tunampiga taa kama dakika 30. Afu anaonekana ni mbaba kabisa.
Alikuwa amevalia vipi?
Kama kipenzi, kama sio kipenzi. Yaani tuseme kiukweli tusifichane, yule alikuwa ni msukule kabisa, yani kabisa. Hasa sema yani sasa hivi makaburi sio ya kuchezea kama tulivyokuwa tunachezea hapo awali. Hapana, sasa hivi kuna matatizo, kifo kwa njia yake. Kwa ushauri wangu tu na uhalisia, tuogope ile sehemu sana.
Sawa, na imani kwamba tumeweza kumsikiliza Mr. Master, Mr. K ametoa ushauri wake kwa watu. Hii unatoa ushauri kwa waigizaji au pia hata watu wa kawaida ambao labda pengine wanaweza wakanakatiza mita ile pale usiku?
Unajua sio kwa waigizaji tu, maana kwa story kwanza ambazo mimi nishawahi kuzisikia nikawahi kuzipuuza. Kuna baadhi hata ya watu washawahi kujikuta wamelala pale. Umeona kuna mtu kabisa, kwanza mjomba wangu mimi. Umeona ametoka huko kulewa, akafika pale na akaanza kumwambia mke wake niwekee maji, akavua nguo. Stori zake anasemaga na pombe zake zote alioga pale. Alafu akalala, kuja kuamka asubuhi yupo kwenye box amelala pale. Alitafutwa usiku mzima jamaa na pombe zake ameenda wapi. Kwa hiyo sio kwa sisi wasanii tu, mpaka yoyote yule ambaye anaweza akajilinda kwa upande wake wa kutembea usiku, aweza kupita yale maeneo usiku, aache bro. Yeah.
Asante sana, na imani tumezungumza mengi na ndugu yetu Masa. Kwa kutaka kuwaambia wadau wako, mashabiki wa Masa, lakini pia watu ambao wanapenda kile ambacho nakifanya, unaweza kuwaambia nini kwa kumaliza hivi interview?
Ya, cha kwanza kabisa nawapenda sana, lakini pia nitoe shukrani kwa wale wote ambao pole zao zimenifikia.
Kwa kuwa walinitakia pole sana kwenye magonjwa, lakini pia niwaambie tu kwamba baada ya mimi kupona kuna kitu ambacho kinakuja cha asili ambacho nimekiandaa, lakini pia tukutane Kongo.
Tukutana Kongo.
Yeah.
Kwa nini umeamua labda tuanze kupata hizi za ndani? Kwa nini umeamua tupate nani kidogo ladha tofauti ya mazingira hapa nyumbani?
Ya, kiukweli kwanza kabisa mimi ni msanii na baada ya kuumwa nimekuja kujifundisha mambo mengi sana. Kwa hiyo kitu ambacho naweza nikakisema kwamba mimi nawapenda sana mashabiki zangu. Na kitu ambacho mimi nataka nikifanye, siwezi nikamfinya shabiki wangu. Lazima nimwambie ukweli, nimweke wazi, sio kumfinya kabisa eti mbona anafanya. Unajua kuna wasanii wengine wanaingiaga location wanatangaza, lakini mimi ni vigumu sana kutangaza nipo location.
Unaogopa nini?
Mimi siogopi. Niliwahi kuwa naandaa akili yangu ya kuwa kwamba niwe nawafanyia mashabiki zangu surprise, kitu kingine kipya. Umeona mfano kama hivi, kuna kitu kikubwa cha miaka ya nyuma sana
Okay.
nimekitengeneza, alafu kinaitwa Mashimbola.
Ah, ise hiyo naiona itakuwa kubwa.
Kwanza kabisa swali, yani mimi nitakuwa ni kusoma comment kwa sababu nisikie mimi niliwahi kupitia hapo.
Okay.
Mimi ni hapo kabisa na yani maana mimi najua nimetengeneza tena haijakuwa na mwisho.
Idea kubwa hiyo.
Lakini nasubiri sasa hivi, nasubiri kuna episode hapa karibu zitaanza kupanda. Kwa sababu nishaingia location.
Umemaliza?
Sijamaliza.
Ila mambo yako wali wali hivi.
Mimi nategemea mshabiki ambaye hajawahi kucheka na movie yangu.
Okay.
Asipocheka namtumia bando lake.
Asante sana.
Namtumia bando lake. Kwa ndo kwa maana nimwambia baada ya hii Mashimbola itaanza kupanda. Hata nikiwa Kongo itapanda, lakini tukutane Kongo.
Sehemu gani kule Kongo? Wengi Baraka, Uvira.
Sasa mimi na location mbili tofauti. Location yangu ya kwanza kabisa itaanza Uvira na ya pili namalizia Baraka.
Watu wa Uvira na Baraka, mjiandae kumpokea kijana wenu Mmasa anakuja kufanya balaa lake huko. Kwa hiyo I mean kwamba tutakuwa pamoja kuweza kupata zote habari ambazo zitakuwa zinaendelea kutokea ikiwa Mmasa yupo Kongo na sasa hivi hali yake sasa hivi iko poa poa, na imani kwamba watu tutapoa, tutacheka na kuambia usipocheka ya hii Mashimbola mdai bando lako.
Kabisa.
Tutakutana.
Alafu tunaenda na babu yao. Tunaenda na babu yao. Mimi najua wanamuita babu Gatuzo yupo njiani, tunaenda.
Asante sana, imani kwamba tumeenjoy vya kutosha. Hii ni Junior TV Online, mimi naitwa Chocho Brown, nyuma kamera Director B. Niseme sina la ziada, bye bye.
Ili kupata habari moto moto na mpya kila siku, basi ungana nasi kupitia Junior TV Online. Kubwa kwa wote.